Pacome. Ah, nimemkumbuka Viola leo.
Yanga, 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 Yanga.
Ali, kwenu umesema ulikuwa ni msimu mgumu, mlifanya kila lililofanyika ili nini ambacho kilifanyika pengine ambacho sisi kwa macho ya kawaida tulikuwa tukiona?
Ya, sahihi. Kwanza tuliimarisha umoja katika klabu yetu.
Naam.
Mafanikio yetu yalikaribisha chuki nyingi, yalikaribisha hasadi nyingi. Hata watu ambao hatujawahi kuwakosea wakawa wanatuchukia kwa sababu sisi tunashinda sana. Wakawa wanatuchukia, tuna tabia za kibinadamu. Kwa hiyo sisi tukahakikisha tunaongeza umoja na tunaminya mianya yote ya adui kuingia ndani, tuweze kushikana kwa pamoja tupate matokeo mazuri.
Aya.
Kwa hiyo hata ulipoona wakati jahazi lina yumba yumba, wana Yanga hawakuyumba. Tulipoamua msimamo kama msimamo wa Yanga wote. Lengo letu ni kwamba tulijua huu ni msimu mgumu, tulijua maadui wataongezeka, lakini ili kushinda ni kuongeza umoja, kuhakikisha hatuyumbi, na hatujayumba.
Ya.
Na leo utamu wa leo tumechukua kombe mbele yao.
Aya.
Yaani leo hawana.
Bonge la.
Yaani leo uzuri wa leo hawawezi kumlaumu Ken Gold, hawawezi kumlaumu Kagera, hawawezi kumlaumu KMC.
Ehe. Wala Kayoko.
Wao ambao ndio wanasharubu wametuchangia sita. Sita safi.
Kwani naona zamani na GSM.
Ali, kiufupi Yanga imeshinda kwenye msimamo, lakini pia kwenye ubingwa.
Kiufupi tutapeleka barua rasmi kwa Simba kuwaomba msimu ujao na GSM wawadhamini.
Aya.
Kwa sababu GSM mwakani lazima akae mbele hapa kwa Makolo.
Acha masiara.
Sababu kama GSM akidhamini timu ni tawi, basi Makolo ndio tawi letu la juu.
Tawi letu la kwanza.
Namba moja.
GSM, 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 GSM.
Basi tuimbe kwa mara ya mwisho. Tuimbe kwa mara ya mwisho.
Aviola jamani.
Naenda wapi?
Wamepanga ni issue.